Audio Jungle. Audio Jungle.
Bwana, jezi hiyo ya ugenini hiyo ina kiganja na ina namba 5. Utachagua wewe uumizwe na kipi? Kiganja au namba 5? Kwani Simba wewe unasemaje?
Ushindi na ndio sababu ya mimi kuwa rasmi mwananchi. Unajua watu wanataka raha, watu wanataka amani ya moyo, na unapozungumzia ushindi wa Yanga sio tu ushindi wa magoli madogo madogo
Raha ndio. Vigoli vapiga ni kupige.
na anapigwa yoyote. Sasa kero ya nini mimi shehe? Nataka nilale kwa amani mimi.
Kero ya nini mimi Babu, rudia hiyo.
Nini? Kero ya nini mimi?
Ya nini mie? Nataka nilale kwa amani.
Lale kwa amani.
Ukitaka kulala kwa amani.
Unatembea kifua mbele kama hivi 5 5. I think hii nadhani itakuwa ni moja ya zinazoondoka sana.
Hii
Hii jezi nyingine naipenda nyeusi sana, lakini hii ai sana sana sana.
Hii kali.
This is my favorite.
Sasa Simba, hebu wasalimie kwenye kamera pale kwa kiganja. Wasalimie pale kwa kiganja.
Komasava. Unajua Komasava, unajua huwezi kusalimia kwa vidole viwili au hivi. Lazima ufanye hivi.
Ile kodi ulificha kumbe.
Hata usio unaelewa, lazima yani vitano kwa vitano.
Elewa. Kodi ya mbali sana Simba alificha. Komasava, Komasava. Bwana wananchi, hiyo ndiyo jezi yetu ya pili, jezi yetu ya njano, jezi yetu ya ugenini ambayo Simba amekuja nayo hapa kwenye show na amekuwa mgeni wangu wa pili. Ameingia na jezi hii bwana, na Simba pia nayo unahitaji ulinzi kama Sheria Ngoi. Ukivaa hii inabidi ulindwe kwa sababu maadui ni wengi huko mtaani. Komasava hizi. Bwana wananchi, ushabadilika.
Wananchi tuko faster.
Chap kwa haraka.
Chap kwa haraka na mimi nitakwambia ukweli. Jezi hii mimi bwana kiukweli nisikudanganya, inanigusa sehemu nyingi sana. Cha kwanza ni jezi ambayo unaweza ukaivaa kwenye mazingira yoyote, kama hapa nilivyokaa swag on point. Popote unaweza kupanda nao kwenye show. Nikupongeze sana kwenye hili.
Ngoja nitie swaga.
Yaani ulivyokaa, unaona ulivyokaa yani popote.
Nitie swaga Diamond eh?
Lakini ili neno la asante wananchi mimi linanigusa kwenye sehemu nyingi sana. Hususan kwa mimi toka kwa zangu rasmi mwananchi, yani uongozi mzima kwanza kwa niupongeze uongozi, yani haujaniangusha toka sabana mimi kwanza leo mwananchi, yani niliingia kwa raha na mpaka sasa nilea na raha. Yani washukuru GSM na uongozi mzima kiukweli, wote wanafanya kazi nzuri, lakini wananchi wenyewe pia kwa kunipokea na zile amsha amsha kama ulizosema zilizosababisha mpaka timu ikifika inakuwa ina amani na kupata ushindi. So jezi mimi inanihusu sana. And it's my favorite, I don't want to lie to you. Tena nilipovaa tu yani nikupongeze. Kaka nakuheshimu sana kwa hiyo kitu.
Bwana Diamond, umewapa maua yao wananchi. Wananchi umewapa maua yao na walikupokea kwa shangwe kubwa, mahaba makubwa. Zawadi yao wananchi wameisubiri kwa muda mrefu.
Yani kiukweli kwa raha nilizozipata toka niwe mwananchi, nina jambo lao, nina zawadi yao.
Ndio. Una jambo?
Maana nahisi nina deni nao. Nina zawadi yao.
Bwana wananchi, ametamka Diamond Platnumz kwa raha tulizompa tangu amekuja huku, ana zawadi yetu, ana jambo kubwa la kutupa sisi mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans.
Nina zawadi yenu
Unajua msimu huu una raha kwa mashabiki eh? Jezi tumepewa na tuna zawadi hapa kutoka kwa msanii namba 1 barani Afrika Diamond Platnumz, na yupo Young Africans. Wasanii wengine wa kuungaunga wapo, timu za kuungaunga. Namba 1 Diamond Platnumz, Young Africans, na ana zawadi maalum kwa ajili yetu.
kwa sababu ya wananchi wote.
Siwezi kusubiri. Bwana wananchi, tujiandae kwa zawadi, na wakati tukijiandaa kwa zawadi tufurike pia pale makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam. Tayari jezi zimeanza kuuzwa. Utachagua wewe unataka ya kijani yenye bendera yetu ya taifa au unataka ya njano. Inaeleweka, inafanya hivi mtu anaelewa.
Unajua inafanya hivi mtu anaelewa.
Utachagua ya njano ya Komasava yenyewe au utachagua jezi ya Asante Mwananchi kama anavyowaka sasa hivi Diamond Platnumz. Wai makao makuu, jezi imeanza kuuzwa. Tuwai kwa haraka, tujiandae kwa kilele cha wiki ya wananchi. Bye.
Audio Jungle.